Hey, welcome to Women Matters. Ninayo furaha sana leo. Yaani leo nina furaha iliyopitiliza, huwezi kuamini. Kwa sababu watu nilionao ni watu ninawapenda, watu ninaowaheshimu na watu ambao siku zote huwa natamanigi kupata vitu fulani kutoka kwao. Najua unamwonaga Sadaka kila siku yuko pamoja na mimi, lakini leo panel kidogo iko tofauti na maswali ninayokwenda kumuuliza ni tofauti kabisa na panel nyingine, na ndio maana unamuona niko naye siku ya leo. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe. Women Matters ndo mpango mzima. Naitwa Lillian Mwasha na guess what? Women Matters inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Zuri House of Fashion and Beauty. Wako vizuri sana, wako hapa Dafrey Market katika mambo yote ya uzuri, urembo na vitu kama hivyo unawapata hapa Dafrey Market. Asante sana pia kwa Mirabel Maua. Ukiwa una mpenzi wako unataka kumpa maua, umueleze jinsi gani unampenda, hata nyumbani pale kwenye bonge la dining table unaweka maua yako fresh kabisa kutoka Mirabel, wako pale King Solomon Namanga, wanapatikana pale. Of course sitasahau kusema asante kwa Hill Water. Nimekueleza kama unaangalia Women Matters, maji ya kunywa pekee ni Hill Water. Unayapata haya maji, yana virutubisho vizuri sana. They're very beautiful water. Naitwa Lillian Mwasha na leo niko kulia kwangu, maanake leo sina kushoto, na kulia tu. Kulia kwangu ni Aunt Sadaka. What's up my love?
Good, good, good.
Uko poa?
Yani, I can't wait.
I know you're very excited today.
Excited as well.
Basi sawa. Karibu.
Asante.
Dokta, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nimefurahi kukuona na kusikiaga tu.
Mimi nimefurahi zaidi. I see, mimi nimefurahi zaidi kwa kweli.
Yeah. I say wewe handsome.
Do.
Unajijua kwamba wewe handsome? Wewe ni handsome sana.
Alhamdulillah.
Alafu uhandsome huo nakuja kuambiwa una wake zaidi ya wawili. Hivi una wake wawili, watatu, mmoja? Sasa na wewe ukiwa na wake hawa alafu na bwana mzuri na mimi Sadaka inakuwaje?
Na Mungu kwenye sheria zetu bado naamini kuna mmoja ataongezeka.
Yeah. Are you for real?
Bado hajakamilisha wanne.
Kwani dokta una wangapi?
Sasa kipindi ni Women Matters au ni Family Matters?
No, ndo tunaongelea.
Eti tupo kwenye Women Matters au Family Matters?
Kwani women matter. Sasa tena hawa wanawake jamani, mimi natamani ningekutana na mke mmoja wa dokta mimi nimuulize maswali.
Muulize maswali.
Tena sio yule wa kwanza, mke yule wa mwisho huyu.
Ala.
Huyu ambaye umenyelewa, yani kwamba wewe una handsome boy namna hii, alafu unafikiria kwamba eti atamleta wanne.
Lili.
Haya mambo jamani, haya mambo jamani, haya mambo.
Mimi labda nimsaidie Dr. Mwaka.
Yeah.
It's not about him being handsome, lakini it's the heart that carry wale wanawake. Ni matendo anayowafanyia wale wanawake. Kwa sababu he could be the most handsome guy, lakini pia anaweza kuwa the most rude and shrewd mwanamme ambaye hata kukaa naye 2 minutes unaanza kujiuliza, Mungu wangu, hii siku inaishaje? Sawa. Kwa hiyo nataka umwangalie over and beyond.
No, sio kwamba hela zake na uhandsome wake na umaarufu wake ndio unambeba wa kufanya wanawake waseme no problem, because sometimes if he was ugly, broke, I don't think women would have agreed.
Naomba nikwambie, no, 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 no. Nakataa, nakataa. Ngoja nikwambie, naiangalie kutoka kwenye engo ya kwamba wako wanawake wako na wanaume wenye pesa, sawa, lakini unapokutana na huyu mwanamke kila wakati uso unaandika maumivu, maongezi yake wakati wote yanasema maumivu. Lakini unakutana na wake wa mdogo wangu, wa mwanangu hapa, they are all smiling.
I say, wake zake umeshakutana nao, eh?
Nakwambia, yes, very happy, very happy.
Very happy.
Alafu sio that happiness ya kufake, hapana.
Mashallah.
Na ndio sababu nakwambia nataka umwangalie over and beyond his handsome face. You could have money, yes, you could be handsome guy, lakini ndani ya moyo wako hauna cha kutoa. Wanaume wako unabebwa na pesa zako. Uwezo wako wa kutreat mwanamke kama mwanamke ajisikie kama malkia, si ndio? Is the queen and the king, eh? Uwezo wa kwako kumtreat mwanamke afeel kama malkia hauna. Hata ukiwa na pesa magunia na magunia, is there just to pull and go and use it.
Maana
Hivi unafikiria kweli Dr. Mwaka hivi alivyo Aunt Sadaka na hivi visichana vizuri vizuri ambavyo vinaolewa naye?
tunakusengenya mimi mwanangu, tunakusengenya kidogo, tunakusengenya.
Yeah, yani assume hayupo. Assume dokta hayupo. Dr. Mwaka angekuwa hana jina, umenielewa? Yani yupo tu mwanaume hoe hahe, ni bebe nikubebe, umenielewa? Alafu akaenda akafuata hawa wanawake, alafu anaenda kumfuata mwanamke. Mimi na focus kwa huyu watatu. Namfuata huyu mwanamke watatu, alafu anamwambia, listen my darling, I love you but you'll be the third wife. Do you think huyu mwanamke angekuwa tu, narudie tena, hohe hahe ni bebe ni bebe. Do you understand? Unafikiri huyu mwanamke watatu angekubali? Twende mbele turudi nyuma, hata kama ni dini.
Nakuhakikishia, nakwambia Lili, mimi nakwambia kweli kabisa.
Ah, please. Vigezo na masharti vinazingatiwa, Auntie Sadaka.
No, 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 no.
Kuna vigezo na masharti na huyu bwana ametimiza.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kuna vigezo na masharti.
I'm telling you.
Unamwangalia mtu Lili, kuna watu wengi sana wameingia kwenye relationship, ni wako wake wanne na wote waliingia kwa sababu huyu mume ana pesa, sawa, lakini the hell wanayoishi hawa wanawake wanne wanakoma, sawa.
Yeah. Wanakoma. Na kusoma.
It's not about money. It's not about money. Unakumbuka kila wakati tunapoongea kuhusu hili, napenda kusisitiza, hatuji kufata pesa, tunakuja kufata how do you make me feel as a woman, sawa. It's not about you love me, but it's all about you being in love with me. It's all about him being in love na wake zake. And being in love, it goes over and beyond his money, his position, his sura.
Mimi naona niongee na Dr. Mwaka besti.
Ongea naye mwenyewe.
Kwanza umenikumbusha kuna wimbo fulani unasema you make me feel, you make me feel like a natural woman.
You make me feel like a brand new woman.
Hayo mambo bwana anayo, anawafanya wajisikie naturally.
Na ndio sababu they are there. Mke wake wa kwanza ameishi naye miaka 18.
Are you for real?
Yes.
Kweli baba unamjua. Dokta, mambo vipi? Kwanza no, leo sikuiti dokta.
Naam, safi kabisa.
Haya mambo ya dokta leo naachana nayo. Mimi nataka kuongea na Kaka Mwaka siku ya leo.
Sawa. Sawa.
Kaka Mwaka ambaye uko fresh na vitu kama hivyo, una wake wazuri kabisa na maisha yanaendelea. Mimi nina maswali ambayo yanaumiza kichwa changu na nataka kukuuliza, ujitahidi kadri uwezavyo kunijibu.
Naam.
Swali langu la kwanza ni je, hivi ni lazima mwanamke amtengee mume wake maji ya kuoga? Ni lazima nikupikie? Ni lazima nikubembeleze bembeleze? Kwani wewe huwezi kufanya hivyo kwangu? Kazi ya mwanamke kwa mume wake ni hiyo tu, kupika, kummasaji, kutenga maji ya kuoga. Jamani Kaka Mwaka, for real. Hebu nieleze babu, maana hata si yani, maanake wewe kama umeweza kuwa yani Kaka Mwaka, wewe mke wa kwanza umekaa naye miaka mingapi? Maanake ngoja kidogo nitembee kwenye CV yako.
18. 18.
18, mke wa kwanza ukakaa naye na hamkukorofishana hamkunini, ukajisikia kuongeza?
Yes. Yes. Changamoto ndogo ndogo zipo, lakini hatujakuwazana kiasi kwamba nioe mke mwingine.
Of course.
Na nilimwambia mke wangu naoa mke mwingine kwa tamaa zangu tu.
Okay. Yeah.
Si kwamba eti wewe kuna chochote ambacho umepungua. No.
Wow.
Huyu wa pili ni miaka 8 sasa hivi.
Wow.
Huyu wa tatu ni miaka 5. And it is still the same kwamba sioi
Kwa hiyo wa pili miaka 8. Kwa hiyo wakati wa pili uko naye miaka
mitatu minne.
mitatu, sorry, ukaongeza watatu.
Yes, nikaongeza watatu.
Mbona uliongeza mapema sana 3 years? Na huyu kwa nini umekaa naye miaka 5 wa leo hii umekaa naye miaka 5 na hujaongeza?
Lili vizuri sana. Lili amekwambia vizuri sana.
No, mimi na hesabu.
Amekwambia vizuri sana. Alimwambia mke wake hakuna kinachopungua kwako, ni ubinadamu wangu,
Bas.
Sawa.
ni tamaa zangu.
Ya pili sasa anti sawa. Huyu at least tena huyu wa kwanza kaheshimika kweli. 18 good years ndio anakuja kuoa mwingine. Very good. Kwa hiyo ina maana mwanamke wa kwanza kuna kitu anacho matata sana. Then wa pili akamuoa wakati ndoa ina miaka 18 ya kwanza. Sawa eh? Wakati wa
No, wa pili nilimuoa wakati ndoa ikiwa na miaka 10.
miaka 10. Thank you so much.
Sasa hivi ni 18, yule ana 8 sasa hivi.
Umenielewa? Sasa aliongeza watatu wakati huyu wa pili ana miaka hii. Sijui unanielewa hapo Aunt Sadaka.
Yes.
Niongelee it's umri pia.
Ah.
Umri pia. Lili.
Mimi leo patachimbika.
Okay. Labda nisaidie kuweka vizuri.
Yes.
Ukweli uko hivi.
Yeah.
Wanaume majority tuna tamaa ya kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja.
Yeah. Very true.
Tuko hivyo.
Tutajificha ficha, tutaweka unafiki unafiki, lakini tuko hivyo.
Yeah.
Sasa kwa hicho kuna mwingine kinamsukuma mpaka anafanya maamuzi ya kujiripua. Maana inapokuja swala kwamba nimeoa sasa rasmi, ni kujiripua. Wakati mwingine hata kumwambia mkeo yule wa kwanza inabidi uvae helmet, kwa sababu anaweza akakupiga na chochote.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu huo ni ukweli, kama anakupenda lazima ataumia. Kwa hiyo unapoamua kujiripua halafu ukajiripua tena, ni rahisi kujiripua mara ya pili wakati kuliko kujiripua kwa mara ya kwanza.
Nimekuelewa.
Inawezekana vile ambavyo niliona mke wangu wa kwanza amepokea kwa maumivu makubwa, halafu akasahau mapema, labda ilinilevya, nikaona aha, kumbe inawezekana.
Kumbe it's possible.
Na huenda labda mke wangu wa kwanza angekuwa ananipa stress nyingi, nisingefikiria hata kuoa wa pili. Mimi ningesema ndoa ni stress tu. Na inawezekana hawa ambao wanadhani kuoa mke wa pili ni stress, nafikiri mke wa kwanza pia wana stress naye.
Very true.
Yule anayesema kuoa mke wa pili ni stress, ina maana hata yule wa kwanza aliye naye ni stress. Ndani ya ndoa yeye alichokisoma ameisoma stress. Kwa hiyo anawaza kila kinachokuja kitakuwa ni stress.
Stress.
Kwa labda huenda wema wa mke wangu wa kwanza ulinilevya, nikajua kumbe ndoa ni kitu safi tu, ndio maana nikaoa na wa pili. Na labda pia wema wa pili umenilevya, umefanya nione kumbe inawezekanaga tu, nikaoa na watatu. Na ndio maana leo hii hadi watatu naongea naye, najadili naye kuhusu kuoa mke wa nne. Na namwambia mimi nikipata sasa hivi awe hivi. Tena ukimuona sehemu nibonyeze.
Are you for real?
Ni kwa sababu labda ule wema wake umenilevya mimi.
Like serious? No, una discuss.
Lazima niwe mkweli.
Yaani Dr. Samani hapo usikimbie. Una discuss na mke wako watatu kuhusiana na mke wa nne hata kama bado hajatokea, kwamba ukimuona shape shape hii, rangi rangi hii.
Yes. Yes, yani nikioa sasa hivi nataka awe hivi. Tena ikiwezekana tukamtafute mahala fulani. Kule kuna mabinti wenye tabia hizi.
Na yeye yuko poa yani.
Nasema kwamba inabidi awe poa kwa sababu mimi ndio mume wake, ndio msalaba wake tayari.
Yeah. Yeah.
Hili naomba liwe linaeleweka vizuri kwamba kwenye ndoa na mahusiano kuna kitu kinaitwa sacrifice.
Yeah.
Kuna ambavyo mimi lazima nivisacrifice kwake, hata kama nilikuwa sivipendi sana, as long as ndio yeye. Kama siwezi kusacrifice kwake kwa lile, siwezi kupata mwingine ambaye hana moja ambalo lazima ni sacrifice kwake.
Kaka Mwaka, na swali hapo hapo.
Na
Kabla ya nani, mimi na swali. Wewe ni msalaba wake. Nataka ujue pia na sisi wanawake ni misalaba yenu.
yeye ni msalaba wangu. Yes.
Absolutely. Kwa hiyo swali langu ni kwamba na sikudanganyi.
Yes.
Kama hivyo unavyoniambia kwamba na nyinyi mna matamanio na sisi best tuna matamanio.
Yes. Yes, najua kabisa.
Ushanielewa eh? Yaani na mimi kuna jamaa nikimuona mrefu dark nini mambo fulani six pack na mimi nasisimuka.
Nakubali kabisa, wala sikatai.
Do you understand? Swali langu niki yeye mke wako wa mwisho akija akakufuata akakwambia baba mimi six pack ile fresh na mimi na hii mashallah na twende basi sehemu na mimi ukanionyeshe, wewe uko tayari kwa hilo?
Nakubali. Yes. Aha. Swali la kwanza sijajibu. Hili la pili.
Sawa, yani kwa tumalize twende la kwanza kwa hilo naomba uliweke pending.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kwanza la kwanza, hilo liweke pending.
Yes.
Swali la kwanza liko hivi: ni lazima mwanamke amwandalie mumewe chakula, malazi na usafi wake, and vice versa is true.
Hey, manake da.
Na ni lazima mwanaume amwandalie mke wake chakula, usafi wake na malazi yake.
Yes. It has to go both ways.
It's okay, and vice versa.
Na tukipata nafasi nitaelezea mapana kwa mapana kwa nini. Kwa sababu katika ndoa kuna majukumu matatu ya msingi ambayo kule tunakosoma tunaambiwa ni biblical responsibilities.
True.
Yani majukumu ambayo yapo kibibilia, yani yapo kwenye imani zote yapo, ukatae ndio wewe umeamua kukataa, lakini yapo.
True.
Jukumu la baba ni kudili na masuala yote ya kiuchumi.
Safi.
Jukumu la mama ni kudili na masuala yote ya kijamii. Na wala mimi sijalazimisha kwamba pale ustawi wa jamii wawe wanawake wengi kuliko wanaume. Sio mimi niliyepanga hivyo.
Ni Mungu.
Nature itself imeshajicreate hivyo. Na kuna baadhi ya makampuni na mashirika yanashindwa kuwatumia wanawake vizuri katika engo ambazo ni wazuri sana huko. Huko tutaongea siku nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo tunapozungumzia katika masuala ya nyumbani, mwanamume ni wajibu wake a make sure hicho chakula ulichokisema kiandaliwe kiwepo nyumbani cha kutosha kwa vile ambavyo familia inahitaji.
Yeah. Mwanaume, ni kazi ya mwanaume huyo.
Mwanaume, naomba niendelee vizuri na watu wanikoti vizuri sana.
Okay. Safi, please.
Ni wajibu wa mwanamume ku make sure kwamba maji unayozungumza, kuoga, sabuni na vitu vyote vinavyohusu usafi viwepo nyumbani.
Ni kazi ya mwanaume.
Ni wajibu wake.
Safi.
Na baada ya hapo sasa yeye ameshaviweka nyumbani, ni wajibu wa mama kuvifanya vile vitu kweli vitumike.
Vifanye kazi.
Kwa mfano, kununua mkate is very simple. Kufanya ule mkate uwe chakula, hicho ni kitu kingine kabisa.
Umeshasema?
Kununua kitoweo kule barabarani is very simple.
Kwa sababu hata kwa hela ya kubeti, yani unaweza ukabeti ukapata shilingi 10,000 ukanunua, right?
Ni kweli. True.
Lakini kufanya ile nyama nyumbani sasa ije iwe kitoweo, hiyo ni jukumu kubwa zaidi.
Yes. Nakuelewa dokta.
Lakini ndio maana nikasema baba ni lazima alete na mama lazima aandae.
Afanye tofauti.
Hayo ni majukumu mawili ambayo la tatu kwenye ndoa ni jukumu la kutendeana. Yaani yale ambayo unajua ni majukumu kabisa ya mama, ni wajibu baba uyatende katika kutekeleza wajibu wa tatu wa kutendeana. Na lile jukumu ambalo mama unajua ni la baba, una wajibu wa kulitenda kwenye kutekeleza jukumu la tatu la kutendeana. Kwa maana ya kwamba mimi nimenunua unga uga nini nimevileta nyumbani, najua mimi jukumu langu nimetekeleza.
Sawa. Yeah.
Jukumu la kuviandaa ni mama.
Yeah.
Nina jukumu la pili la kutendeana, kwa maana ya kwamba niingie jikoni nipike, nimtendee mama lile jukumu lake, nilitende na mimi.
Wow.
Ingekuwa si hivyo kutendeana, ingekuwa si hivyo ndoa ya nini?
Kutendeana.
Unaweza kujifulia, mimi naweza kujifulia.
Ni kweli.
Unaweza kujitafutia chakula, mimi naweza kujitafutia chakula. Then why are we together?
Absolutely. Yeah.
Tuko pamoja kwa sababu lile langu unibebee na lile lako nikubebee.
Wow.
Ndio maana nimejibu kwamba ni lazima baba aandae chakula akilete nyumbani, na ikibidi ampikie na amtengee mkewe, na ni lazima mwanamke afanye hivyo kwenye jukumu la tatu la kutendeana katika ndoa.
Hey!
Lili, naomba hapo hapo niongezee.
Mwaka uko deep, yeah.
Umeona jinsi gani ambavyo unapoamua kuwa mwanaume, sawa, Mungu amekuumba kuwa mwanamume, lakini inataka utashi kutoka ndani wewe kuamua kuwa mwanaume, au sio tu kuwa mwanaume, kuwa mume wa mtu na kuwa baba wa mtu.
Yeah. Yeah. Kuwa mwanaume.
Anachotuambia Mwaka sio nimeshaleta imeishia hapo.
Hapana.
Hapana, ni lazima nifanye kile ambacho na wewe kitakupa raha. Manake siku zote Mwaka huwa tunalalamika wanawake, tunasema inakuwa ngumu kutimiza majukumu kwa sababu sipewi sababu ya mimi kusimama na kufanya.
Yeah.
Kila wakati mume wangu anaponiona anaona kama mimi ni mtumwa, kama mimi ni house girl ndani ya nyumba, sawa? Ndiyo nafanya majukumu yangu yote, basi hata kuja tunapokutana jioni anistareheshe, bado hanistareheshi, lakini ni maudhi, ni maudhi juu ya maudhi. Kwa hiyo somo ambalo natamani sana wote tulishike, hasa wanaume, kutendeana.
Yes.
Unajua kwa sababu gani hili ya kutendeana?
I say hiyo ya tatu, yeah.
Kwa sababu gani lili? Ninaposema I love you, kuna definition nyingi sana za ninakupenda. Mara kwa mara huwa nazito, na kila wakati huwa inatoka moja tofauti. Leo nataka tuisimamishe moja ya kusema kwamba your weaknesses ndiyo nguvu ya mimi, inanipa courage kukupenda na kukusimamia.
Yeah.
Wakati alipokuwa anajibu swali letu la kwanza, akasema kwamba huu ndio udhaifu wake.
Yeah.
Sawa?
Na inabidi mwanamke wake aujue na aweze kuubeba.
Yes. Yes. Maana yake ni kwamba yale magumu ya kwangu ni jinsi gani unaweza kuyabeba, ndiyo yanakupa courage to love me more.
Yes.
Ndiyo anayokupa courage kunigombea mimi zaidi. Yale mazuri, jinsi gani ambavyo analeta vitu nyumbani, anatumia muda wake na wake zake, yuko tayari kutendeana na wake zake, ndiyo yale mambo ambayo sasa ndiyo yana bind. Ukishatoka kwenye magumu, kuna mahali tu utaingizwa, utapewa raha zako na utaenjoy. Umenielewa? Kwa hiyo hata lile gumu linapotea.
Nakuelewa.
Namuelewa sana anaposema kwamba wako, na kwa sababu ndani ya ndoa yake hajaona stress. Umenielewa? Ziko stress za kawaida, vikombe ndogo ndogo, changamoto za kawaida, na hizo changamoto ndizo ambazo zinafanya mapenzi kuwa matamu, si ndio?
Ndogo ndogo changamoto hizo kila sehemu zipo. Of course. Of course.
Unavyojitahidi kupunguza zile changamoto, ndipo zinapokupa akili na maarifa ya kutengeneza bustani iwe nzuri.
Ni kweli.
Tatizo kubwa Mwaka, sijui unatusaidiaje wanawake, kwa sababu mtazamo huu unaotuambia, najua ningeusema mimi, wanaume wengi wangenishambulia wakaniambia sasa unataka sisi tuolewe.
Yeah. Wangekurushia mawe. Yeah.
Sawa, lakini sasa leo tumepata bahati, kuna mwanamume anayeongea haya hebu niambie, wewe ulifundishwa au umejifunza?
Anayofanya masha Mungu.
Yaani natamani sana kujua, na kama ni kuwapa message wanaume wenzako, ili wote tuwe ndani ya ndoa, ndoa zisiwe stress, ndoa ziwe pawe ni mahali ambapo tunakuja kuenjoy
Kweli auntie. Very true. Yeah.
I see.
kwa namna ambayo madhaifu yetu na magumu yetu na starehe zetu yote hili linakata hili na hili linakata hili, na tuenjoy maisha.
Yanabebana.
Sitamani kuzungumza kama najisifia, ila malezi. Mimi wakati tunakuwa hapakuwa na kazi ya mtoto wa kike wala kazi ya mtoto wa kiume. Ni kwamba yale yote ambayo anafanya mtoto wa kiume na wa kike anafanya, anafanya mtoto wa kike na wa kiume anafanya. Kwa mimi nimelelewa katika mazingira ambayo nafagia nyumba, napiga deki, naosha vyombo, napika chakula, yani hivyo.
Unatoka mbali.
Sasa nikiwa kwenye ndoa yangu, licha ya kuwa mimi ndo nimetoka kwenda kutafuta kile chakula kukileta ndani, na hisi bado nina deni la kumsaidia yule mke wangu, tuandae basi pamoja.
Wow.
Yani iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Unapompa mtu kitu sadaka, si kwamba anakudai au unasemaje?
Hapana. Ni kweli.
Ile ni cha kwako na ni haki yako, lakini umeamua kutoa. How do you feel?
Beautiful.
Very good. Same thing. Kwamba unapojua mimi nimeshaenda kupigana, nimepigwa mijeledi huko, nimesukuma mkokoteni, nimeleta nyama na unga nyumbani. Right? Ni wajibu wa mke wangu kuviandaa sasa nile.
Yeah.
Lakini ukasema no, let me give more.
Nipe maana
Yes, acha nimpe zaidi. Ni haki yangu sasa hivi na mimi nikae kwenye kochi nisubiri chakula. Lakini hii haki kama ambavyo naweza nikaitoa kwenye sadaka, let me sacrifice to her. Acha niingie naye jikoni.
Safi.
Sijui umenielewa. Kwanza nikwambie ni ukweli, it feels very good.
Good. Yeah.
Like unavyotoa sadaka, unavyojisikia ndivyo unavyojisikia vizuri kumsaidia mwanamke jukumu ambalo unadhani ni lake, lakini umemsaidia.
Yeah. Ni la kwake, lakini wewe umeamua kutoa ya.
Na yeye ikitokea bahati nzuri akajua ni lake, lakini unalifanya, it feels better.
Yeah. Alafu wewe umemsaidia.
Kwamba iseme mume wangu ametoka kazini amechoka, sijui ametukanwa vipi na bosi wake, kaweza kuleta angalau huu unga, and still anaingia jikoni kunisaidia kupika.
Yeah. Anasonga ugali.
Akiweza kuonesha kwamba ana appreciate hicho, itabidi wewe utafanya, wewe ufanye zaidi. Na hapo ndo ndoa inaleta maana.
zaidi.
Ndoa inaleta maana pale ambapo mnakwenda zaidi ya haki. Tunafundishwa kwamba umpende adui yako, kwa sababu kama ni kumpenda rafiki, hata wabaya wanawapenda marafiki zao.
Yeah. Wanawapenda marafiki zao.
Wewe inabidi umpende adui yako.
Yeah.
Ndio hicho hicho. Kama ni kupeleka chakula nyumbani, watu wote wanapeleka. Lakini wewe unafanya nini cha ziada sasa baada ya kuwa ushapeleka? Then napeleka, halafu ninamwandalia mke wangu, namwambia hebu leo pumzika, let me do it.
Wow.
Hicho ndio cha ziada. Vile vile ambavyo mwanamke naye wajibu wake, pamoja na kuwa kwenda kupigwa mjeledi ni kazi ya mwanamume, lakini akiwa na nafasi, ana kipaji, ana elimu, akasema hapana, acha na mimi nifanye hiki, nisaidie jukumu la mume wangu nyumbani kwangu.
Mimi wacha yeah.
Mume wangu, mimi nimesoma na master's degree, let me do this work.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Anafanya akijua kabisa kwamba alipaswa akae nyumbani na mume alete, lakini hapana, let me do it, nitekeleze part ya yule mume wangu. Mume wangu, ada ya mtoto imepungua, no mimi sina kile kiakiba, acha niongezee.
Wow.
Hapo ndio tunaposema kwenye jukumu la tatu la kutendeana ambalo wengi wanafeli.
Kutendeana.
Tunakosa.
Kila mtu anaangalia mimi haki yangu si ni hii, basi nifanyiwe hii. Sasa kuna haki na kuna wema. It's better to be kind than being right. Sasa wengi kwenye ndoa tunaangalia rights, hatuangalii kindness. Na hapo ndio swali lako linapokuja kuleta maana.
Yeah.
Kwamba wewe unaangalia katika haki, je, ni haki mtu afanye hiki? Ni haki mtu afanye hiki? Ukweli halisi ni kwamba we better be kind than being right.
To one another.
Yes, hata kama sio sawa mimi kukutengea, acha nikutengee, kwani napungua nini?
Wow. That's the
Yani okay, tukirudi katika hiyo hiyo issue ya kutendeana, now tumefocus zaidi kwenye jikoni, which is perfect and powerful. Let's go to the bedroom. Yeah, hebu twende tutembeeni taratibu, twende chumbani katika issue ya kutendeana.
Yes. Sawa. Yes.
Akiwa kama mwanamke, hebu tufundishe kaka Mwaka, mimi nikiwa kama mwanamke nifanye nini kwenye issue ya kutendeana?
Swali zuri sana.
Especially pale ambapo ninamuona mume labda kachoka au yeye amekuja anataka nimtendee, but I'm not in the mood at that particular time.
Swali zuri sana.
Tusaidie.
Very good question. Na hili wanaume wanafeli na wanawake wanafeli.
Yeah. Yeah.
Linasimama katika engo zile zile tatu. Kwamba kwanza mwanamume anatakiwa ajue zipo siku aziandae kabisa, aseme leo ni kwa ajili ya mke wangu. Yaani leo napasha misuli, nafanya hiki na hiki. Leo nimeamua leo. Kesho mke wangu si haendi kazini kesho.
tension to be with my wife.
Leo ni siku ya mke wangu. Sijui naeleweka vizuri.
Nakuelewa.
And same applies. Zipo nyakati ambazo mwanamke anatakiwa aseme leo huyu baba huyu atanitambua. Kitu gani sijawahi kufanya? Sijui naeleweka vizuri. Unajua kitakachozaliwa? Itatokea siku baba atakuwa amepania kwa ajili ya mama na mama atakuwa amepania kwa ajili ya baba. Siku hiyo ndio watatendeana.
Connection inatoka.
Siku hiyo mpaka majirani watasikia.
Wow.
Sijui Inaeleweka vizuri.
Nimekuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo mwanamke usikae kusema nifanyiwe.
Nitendewe.
Wewe hebu jipange kumfanyia mwenzako.
Yeah.
Halafu na mwanaume pia useme nifanyiwe, jipange, jifundishe, soma, tafuta mbinu za kumfanyia mwenzako. Sasa kuna siku moja ambayo yeye mwenzako atakuwa ana mood ila kachoka. Wewe kwa sababu umepania kumfurahisha atafurahi na uchovu wake. Same applies kwa mwanaume. Kuna siku mwanaume, nitakwambia ukweli, kuna wakati unatamani kabisa. Na mimi nashukuru Mungu huwa naongea na wake zangu.
Yeah.
Na mimi kuna siku huwa natamani kabisa ili tendo, ila nimechoka. Yaani sitamani kufanya chochote bali nilale zangu tu, lakini hilo tendo lifanyike.
Aha.
Sasa wewe ni wajibu wako kusema ha, huyu jamaa kachoka lakini anataka, let me do it for him. Sasa kuna ile siku ambayo we mama utasema leo acha nimpagawishe huyu baba. Alafu kumbe na yeye siku hiyo atakuwa amesema na mimi leo ngoja nimpagawishe huyu mama. Siku hiyo ndio huwa siku ya burudani ambayo ndoa nyingi haziipati.
Nimekuelewa. Hebu go deep hapo. Tena, yani unajua mpaka nimepata kitu kinaitwa brain freeze. Yani hamna swali lingine linakuja. Yani bado nina meditate hapo. Hebu hapo hapo, hebu endelea, go deeper. Ehe.
Okay.
Sasa Mwaka, ngoja nikwambie kitu, nijaribu kuiangalia upande wa mwanamke.
Yes.
Sawa. Tumetoka jikoni, tumekuja straight chumbani. Lakini hapa katikati kuna tumegombana kidogo.
Tumenuniana.
Asubuhi kuna kitu nimekwambia, alafu kaniambia, we mjinga bwana, sawa.
Yes.
Lakini wewe ulisema ile mjinga kama ya kawaida, sawa. Lakini mimi mwanamke nabakia mume wangu ameniita mjinga. Nimeenda, umetoka umeenda huko, mume wangu ameniita mjinga. Mimi nimekaa na watoto, mume wangu ameniita mjinga. Labda nimeenda nani hii dukani, sokoni au kazini, mume wangu ameniita mjinga. Halafu narudi nyumbani nina maumivu ya kuitwa mjinga. At hiyo siku hata iweje, sina hamu hata kidogo na wewe.
Na wewe ndio
Ni kweli.
Sawa. Na ndio siku ambayo wewe leo umeipanga kwamba
sasa na wewe ndio unataka. Yeah.
Yes.
hii siku ndio siku ya mke wangu.
Oh my God.
Ehe,
Sawa.
Tunafanyaje?
ehe.
Tunafanyaje? Yaani kuna mtafaruku, tunaendaje?
Safi sana. Tena hapo ulitaka ungeuliza tofauti ingekuwa ngumu. Yaani kama ungesema siku hiyo umeudhika, una maumivu yako, nimekwambia mjinga, halafu unarudi nyumbani, yanatakiwa iwe siku ya baba, ningesema hapana, hiyo ni ngumu. Lakini kama wewe ni mwanaume kweli, na hapa naomba niongee na wanaume, kama wewe ni mwanaume kweli, kuprove kwetu sisi wanaume wako ni kumtoa mwanamke kwenye ile mudi mbovu, chafu na mbaya alionayo, umburuze, umfikishe hadi kwenye mudi nzuri na umfurahishe mpaka afurahi. Wewe ndo mwanaume.
Sasa
Sasa hao, hebu wafundishe.
Kwa sababu ukitegeshea siku ana mudi nzuri ndo umfurahishe, ni kama vile unaogelea na life jacket.
Yeah.
Yaani kila mtu anaweza. Nani hawezi?
Yeah, everybody can.
Nani hawezi kumfurahisha mwanamke akiwa na mudi? Nani hawezi? Then what special? Yaani una nini cha kutuambia wewe? Yaani kipi cha
una nini cha zaidi?
Kipi cha ziada?
zaidi? Kama unasubiri kumfurahisha mwanamke akiwa na mudi, nani hawezi? Kama unataka tukujue wewe kweli kidume kweli, mtoe kwenye mudi yake mbaya. Ulishamtibua asubuhi, kisha sikia umeoa, ana hasira zake zote hapa.
Tena kuoa kabisa, ni that's so deep.
Halafu unamtoa kwenye yale machozi yake ya hasira, unampeleka kwenye machozi ya furaha. Wewe ndo mwanaume. Na si wengi wanaoweza hili, niwe mkweli, si wengi wanaoweza hili, lakini hakuna kiumbe mwepesi wa kuingia laini kama mwanamke.
Dokta, hebu ngoja kabla acha uje. Kuna swali hapa ambalo unaona hapo chini kwenye comments watu watakuwa wanalalamika sana. Lile swali ambalo tuliliruka, lile la kwanza ambalo nilikuuliza ya kwamba mwanamke, wewe mwanamke anajua madhaifu yako na unamuelezea, na hata unakaga na mke wako mnaelezana, jamani, mke wangu wa pili na mke wangu wa nne anataka awe hivi na hivi na hivi. Yeye kama mke wako akija akakwambia I think ninapenda wanaume wa hivi na hivi, na baby mimi I think I like this one, hiyo inakuwaje kwako? Is it gonna be okay with you?
Naomba nilipeleke mbele zaidi. Sio tu amekwambia huyu nampenda, alafu unapata tetesi kwamba tayari
Huenda.
Kuna kitu wanachati.
kuna kitu kimetokea.
Swali zuri sana. Swali zuri kweli kweli.
Sawa. Asante kwa swali.
Kimsingi kama ni fact na inabidi tumeze vidonge, inatakiwa nikubali. Kwa nini? Mwanamke hawezi kufika hapo ila kuna sababu. Tunarudi kule kule kwenye nature.
Yeah.
Tendeana.
Kwenye maumbile yetu kila binadamu ana mapungufu. Mwanaume ana mapungufu yao ya wanaume, Yaani yale ukitazama wanaume 500, 480 watakuwa nayo kasoro 20.
Sawa.
Wanawake wana mapungufu yao kama wanawake. Ukiwachukua wanawake 500, 480 watakuwa nayo kasoro wanawake 20.
Sawa.
Na mnapoingia kwenye mahusiano, unapokuwa sasa nimekuwa sasa nataka kuoa au kuolewa, lazima kwanza ulijue hilo kwamba wanaume wao, wanaume kama wanaume, tatizo lao hasa ni nini?
Yeah.
Wao generally, you're not supposed to take it personal.
Yeah.
Wanaume wana mapungufu yao ni yepi?
Yapi, yeah. Mhm.
Na wanawake wana mapungufu yao ni yepi? Sasa mimi nikimwona mke wangu anakosea katika mapungufu yake, natakiwa nibee kwamba haya ni mapungufu ya wanawake na niende naye polepole kumrekebisha kwa njia ambazo mimi naziweza, ingawa najua hayataisha 100%.
Mhm. Safi.
Same applies, wanawake wanatakiwa wayajue mapungufu ya wanaume generally, kwamba hawa wanaume hawa wana mengi mazuri, ila hili ukiwakusanya 100, 98 wanalo.
Yeah.
Aende nalo taratibu, akijua kabisa kwamba hata kama atalimaliza sio kwa 100%.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tukitazama mapungufu ya wanaume, na hapa nakupa swali kabla sijakujibu.
Sawa.
Ukichukua ndoa 10 au ndoa 100, uulize wanawake wanacholia na wanaume, kikubwa katika wale 100, naamini 85 watalia na wale wanaume kutafuta wanawake nje. Kweli kweli?
Ni kweli.
Kweli.
Ni kweli, eh?
Absolutely.
Sasa narudisha maswali kwenu, nyie si ni wanawake?
Ndio.
Nyie mnajua sisi tunalia nini na nyie? Ukusanye wanaume 100 ambao wanasema kitu kwenye ndoa yao, wanalia nini?
Sijui ni ubishi, sijui ni nini.
Hamjui. Ina maana nyie hamjui your biblical weaknesses.
Hatujui. My God.
Hii ya ile wanaume vimachomacho, that is their biblical weakness. Tayari ipo. Tumependa ndio hivyo hivyo, hatupendi ndio hivyo hivyo.
Yeah.
Wapo wanaume ambao wanajiheshimu, wanasimama, wanasimamia ndoa zao, ni wachache, na they are going against their nature.
Wachache. Yeah.
Wanaume mnanisikia na ninajua mnaelewa.
Hey, Aunt Sadaka, umesikia hiyo? Yani, if you're not doing that, then you're going against your nature.
You're going against your
Tangu mwanzo wa dunia kuumbwa, twende tukaangalie kwenye mimea, tukaangalie kwenye wanyama, it is a nature kwamba wanaume huwa hawatoshekagi na mwanamke mmoja.
Yeah.
That is not me. Ukisema ni mimi, na miti ikoje? Mti mmoja unamimina mbegu kwenye miti zaidi ya 30 na yote inatoa matunda. Kweli si kweli?
Kweli.
kweli.
Jogoo mmoja unamfuga kwenye kundi la majiga 35 na yote yanataga mayai. Kweli si kweli?
Mimi naogopa.
Ni mimi.
Naogopa kusema kweli.
Is it me?
No, it's not you.
Nature.
It's the nature. Sasa wanaume wana nature yao ambayo ndio weakness yao ya kimaumbile. Wanawake mna nature yenu ya kimaumbile, na sitaisema hapa.
Ah, ndio tufundishe.
Na kupeni homework mkaitafuta. Si tumekubaliana kwamba wanawake mkikaa 100 mkilaumu katika ndoa, kubwa mnalozungumza ni hili la wanaume kutoa toa macho.
Sawa. Ambao ni nature yenu.
Kweli si kweli?
Yes.
Na nyie mna nature yenu, alafu hamuijui.
Mdomo.
Mtaenda kudiscuss siku moja, mtakuja mzungumze na wanawake. Lakini ukweli uko hivi sasa, twende kwenye swali lako. Mwanamke naturally akiwa treated well hawezi kutoka nje.
Wow.
Mwanamke akiwa treated well, hata hizo six packs hataziangalia. Mwanamke akiwa treated well hana asili ya kutamani wanaume wengine. Huyo ni mwanamke, na hiyo ndio nature yake. Yaani katika mapungufu ya kimaumbile, mapungufu hayo mwanamke hana.
Amina. Amina.
Yeye ana ya kwake mengine, lakini hayo hana.
Kwa hiyo ukiona mwanamke anaenda huko, shida sio mwanamke, ni mwanaume.
Ukiona mwanamke amefikia hatua kusema ametamani kitu fulani kule, jitazame wewe mwanaume, hivi nimekosea wapi?
I said that's very deep.
And vice versa is true. Kwenye yale ambayo ni mapungufu yenu wanawake, ambayo sitayazungumza hapa leo, mkiona vile vile kwamba mwanaume ameacha kitu fulani kaenda kufanya kitu kingine, pia nawe angalia mara mbili, hivi nimekosea wapi? Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo mimi leo hii mke wangu nikiona amenambia ametamani mwanaume mwingine,
Nimekuelewa sana na hapo hapo nataka kukuchokoza.
Utarudi kwenye drawing board.
hivi nimezingua wapi? Yaani inabidi nijiulize nimezingua wapi? Hii si asili yao hawa. Nimekosea wapi mimi? Na hapa nazungumzia mwanaume mwenye akili.
Nimekuelewa. Yeah, of course, yeah.
Vile vile ambavyo mwanamke mwenye akili akiona mmewe kachoropoka, hata ichukulia personal. Anasema hawa wanaume ndio walivyo hawa.
Ni nature zao.
Nafanyeje angalau sawa kwangu nimfungie uzio. Sijui umenielewa. Kwamba hata kwamba huyu anajiendekeza. Unajua kuna ile tabia wanawake wanasema wanaume wanajiendekeza. Na sisi wanaume tukisema hivyo kwenye yale mapungufu yenu kwamba mnajiendekeza, tutakuwa tuwatendei haki. Mimi leo natoa mfano rahisi tu.
Yeah.
Nikitoka nyumbani hivi asubuhi, labda na safari kutoka na mke wangu. Yaani inabidi nimwambie, haya anza kujiandaa, mimi bado nimelala.
Yeah, of course, yeah.
Na bado atajiandaa saa nzima, na mimi nikiamka nitaoga, atajiandaa, na bado yeye atakuwa hajamaliza.
Na bado
Na itabidi nimsubiri. Na hili sio mke wangu tu, kwa sababu mimi sasa hivi na wake hao na wote ni hilo hilo.
watatu.
Huwezi kuniambia kama ni coincidence. Is it a coincidence?
No.
No, no, it's nature.
It's nature.
Yeah.
Sasa nikisema huyu mwanamke anajiendekeza bana, kujiandaa masaa 3 bwana, anajiendekeza, simtendei haki. Simtendei haki kabisa.
Ndio hivyo walivyo, tulivyo.
Kwa sababu ndivyo walivyo. Wao ni maua, wanawake ni mapambo. Sasa unataka ua lijikalie kalie tu? Yaani ile kujiandaa, kujitazama ndiyo nature yao, kwa sababu waliumbwa kama mapambo. Nikisema anajiendekeza simtendei haki, na hapo nimezungumza weakness moja tu, na nikwambia ukweli, wanaume ambao wanaongozana na wanawake ni wachache sana wake zao. Kweli si kweli?
Very true.
Ambao wanaongozana na wake zao huku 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 ni wachache mno, kwa sababu moja ya sababu ni hiyo hiyo weakness yao, kwamba nikisema tuondoke naye hapa
Ni shida.
Atanichelewesha.
masaa 3,
Na hata huko barabarani tutagombana kwa sababu mbona unamwangalia huyu baby? Baby
umeona maneno hayo? Na hilo ni lingine, lakini ukweli unabakia pale pale kwamba swali lako, nikiona mke wangu amenambia tena kwa uwazi, au nimehisi kwamba kuna kitu nimesikia, kuna mahusiano ameanzisha, of course kama binadamu
Au umesikia
Utakasirika.
nitakasirika na nitachachamaa, lakini kama mtu mwenye akili timamu itabidi nirudi nyuma niseme nilikosea wapi. Kama nita make sure kwamba sijakosea mahala, tajiuliza kila sehemu, sijakosea mahala yeye, ila kafanya yeye, basi labda ni hulka yake. Lakini I have to make sure kwamba mimi upande wangu hapajapita goli. Vile vile nawaambia na wanawake, mume wako akifanya kitu cha ajabu, make sure kwanza upande wako umepakagua, hapajapita goli.
Nimekuelewa kaka.
hapajapita goli.
Na hili lina maana sana, nitakwambia muda ukiruhusu kwa nini nazungumza hili. Hata mwanaume anapokuwa amechepuka, sawa, ikiwa ana karizon, na hii naomba wanawake wanielewe vizuri sana, akiwa amechepuka ana karizon, hata kama hakana mashiko, huwa hajuti kule alikoenda, na hiyo inamfanya aweze kuendelea sana.
Sababu tu niwe na kasababu tu.
Sasa alinifungia mlango, alitaka mimi nifanyeje? Wakati kumbe angeweza kwenda kwa kaka yake akakaa, lakini ameenda kwa mwanamke. Sababu ni ile kwamba ulimfungia mlango. Sasa mimi nimerudi nyumbani chakula hakuna. Sasa alitaka mimi nifanye nini? Nisiende kwa mwanamke mwingine? Kumbe angeweza kwenda kula hoteli. Lakini amejipa kale kwa sababu kale kanamfanya asijutie, ana justify kile anachokifanya, na ni ngumu sana kuacha.
No.
So what you need to do, make sure kwenye upande wako hapapiti goli. Yaani akienda aseme ni upumbavu wangu tu umenileta hapa.
No reason.
Yaani akipita, hata akiulizwa na mtu anatafuta sababu anaikosa. Hiyo huwa inamfanya anakuwa na regrets kwenye moyo wake. Ana nafasi kubwa ya kuacha baadaye.
Sasa hapo hapo kaka.